Ukiwa na uhitaji, adui anakuletea. Mara ya kwanza utamuona ni mzuri vibaya mno, utapeleka siri zako zote, atazinaka zote. Ukitaka kufanya hiki, dada nikusaidie, unasema sio huyu. Ukitaka kidada, naomba nikusaidie, unasema yes, nimepata. Hey, nikusaidie. Mwisho wa siku unamuingiza na chumbani, nikuoshee nguo, hey, nikutandikie kitanda. Mwisho wa siku wewe na ndoa yako unakuja hapa, baba niombe, nitakupiga. Sasa mimi hapo niombe nini sasa? Unatafutia kesi. Niombe nini? Adui ana plani kubwa zaidi ya sisi tunachokifikiria hapa. Kabla wewe hujapata muafaka, yeye kashapata muafaka wa maisha yako. Ndio maana kuna wakati natuma pesa uletewe msichana wa kazi. Hata ile pesa ikiliwa usikiaje kama jaja. Mshukuru Mungu. Yamkini yule angekuja angekuangamiza wewe. Alafu Mungu kamstopisha hata kama umetuma ile nauli aje. Mungu asema nauli kula lakini usifike kule. Yamkini walipopokea ile fedha, hujajua ile fedha ilikuwa ina power gani. Walipoipokea wakasema, hii pesa yake ni ya moto. Hapa sio pa kwenda. Binti yangu, ukiona uchumba umekuja, ghafla mtu kayeya, kubali. Yamkini yule mchumba angekuja angekutoa kafara wewe. Kiana upo, nimeachwa. Hey, wewe subiri. Yamkini huyo binti kashaambiwa mlete huyo. Wakaimekuona wa moto ameamua, hapa siwezi, bora nikimbie. Kuna vitu vingine acha Mungu avishughulikie kwa yeye anapotambua, sio kwa wewe unapotambua. Sema amina. Sema amina. Ndio maana kuna wakati Yesu alitenda miujiza mingi, afu aliwaambia wanafunzi wake, msiwaambie wengine wajue haya. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingine ni siri. Ni siri. Plani ya mafanikio yako ni siri. Ndio maana kwenye ofisi nyingi zenye uelewa ukienda na kuambia yes, umeona kwenye ofisi yetu kuna shida gani? Unaanza kutoa sasa wewe speech yako. Nimefuatilia, nimeona kuna upungufu fulani, kuna hili hili na hili. Lakini mimi nikiingia nitalidhibiti hili, nitafanya hiki ili ofisi iwe na faida. Bosi aangalie makorokoro yako, unaenda kusoma sio University of Dar es Salaam, sio of Dodoma, sio wapi. Aangalie ile makorokoro, anaangalia kinywa chako, unazungumza nini? Je, huyu analeta faida au analeta hasara? Wanaangalia planning kutoka kichwani kwako. Kitu gani utakachokileta tofauti ambacho hapa ofisini kwetu hakipo. Mungu anahitaji nikiomba mbingu ishuke. Ehe, baada ya mbingu kushuka utafanya nini? Nitakapokuwa handsome baadaye nitatembea na bodyguard. Baada ya kutembea na bodyguard nitakuwa na pisi za kutosha. Nitakuwa na pisi za kutosha, bodyguard kama 6 nitatembea na kudunda namna hii. Mungu anakuangalia wewe, anasema hapa nikiweka roho yangu yenye mamlaka ya kufanya jambo kuumiza akili za watu, hapa atakuja kuua. Anasema hapa nitaweka kakuje tu kauai ili ajione na yeye yumo. Akuachi, anakuwekea kakakuponye tu pa. Hata kama maombi, ila akakuona usione, akakuponya usiponye. Bwana Yesu asifiwe. Cha kufundisha usiwe nacho, lakini atakuwekea tu kawe kaonekane ka utumishi. Kwa sababu gani? Mungu huangalia ndani, huangalii nje. Ndivyo adui alivyo. Adui anaweza kukupa kitu kikubwa na usiweze ukafanya haraka sana kukiweza kukitumia kuliko Mungu. Mungu akikupa kitu anakupa huku anakuwekea na password ili uingie kwenye maombi ukifungue. Mungu anakupa maono ya kuinuka, anakupa password ufungue. Anakupa maono ya kuponya, umeponya watu wengi, anakupa password ufungue. Anakupa unaona watu wanamiliki magari, anakupa password ili wale watu wamiliki magari. Je, unajua plani ya kimungu? Hapo ndipo tatizo lilipo. Watu wa Mungu, simameni na Mungu sana. Mtafute sana Mungu. Namba 1. Barikiwe sana Baba Bwana. Maadui wako ni wengi kuliko marafiki. Na adui atakapopanga plani ya kukuangamiza, ukitengeneza na watu vizuri, kabla ya kufikia wanakuletea ujumbe. Mzee, kuna 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Huduma imeshakufa kitambo sana, lakini kuna wakati zinaweza zikapelekwa kesi mahali. Mimi nisipofika kule napigiwa simu tu. Bwana Yesu asifiwe. Prophet, kuna kesi imekuja huko. Inahusu nini? 1 2 3. Haina shida, nakuja. Unafika pale, unaisolve kesi.
Nyepesi tu. Lakini ingekuwepo hujaishi na watu wale vizuri, likitokea lolote wanaweza wakaharibu huduma. Sema amina. Mtu anaweza akaja tu akaharibu huduma, akafanya chochote anapojisikia yeye. Kwa sababu gani? Hukuishi na watu vizuri. Ishi na watu waliokuzunguka, iwe wadogo, iwe wakubwa, iwe wowote, waheshimu, utafanikiwa. Utajiona mwamba fai, unatembea unadondosha wallet na dola hata 1000. Watoto ukiwaona si unawakoromea au upigi nao story, wataiona ile wallet, watashindwa kukuita. Sema amina. Wakisema tukimuita atatukoromea, si tumwache. Unadondosha wallet, wanakuacha wanapita. Mwingine anakuja anaweka mfukoni anaondoka. Lakini ungekuwa na mazoea wazuri, ukidondosha auntie, uncle, uncle, unashangaa nini? Wallet yako hii hapa. Unashangaa, unasema Yesu wangu. Ni nini? Sio kwamba una neema ya Mungu, bali umetengeneza vizuri na watu waliokuzunguka. Mimi naishi kila na mtu vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Utanikuta nabishana mambo ya mpira na Simba na Yanga, Simba tumefungwa nabishana. Yaani leo tumefungwa nasema Simba mkali wewe. Tumefungwa. Lakini unasema wewe Simba kiboko. Unajiliwaza. Unaishi na watu vizuri. Sasa unaishi na watu unajiinua, utengenezi connection yako na watu vizuri. Unategemea nini? Lolote baya linaweza likakutokea, ukashindwa mtu namna ya kukusaidia. Namba 3, tengeneza heshima ya kile kitu unachokifanya. Kipe thamani. Ipe value kile kitu unachokifanya. Kama biashara yako, itengeneze biashara yako iwe standard, acha kutengeneza kitu kilokoloko. Sawa, picha unauza juice. Disposal shilingi ngapi zile? Take away shilingi ngapi? Kwani usiingie hasara hata shilingi 7,000 alafu ukachukue hata carton ukatengeneze juice yako, usiweke kwenye makopo watu waliokunywa sio wameyadondosha pale. Kwa nini usiweke kwenye kile disposal imekaa vizuri, hata mtu akinywa anajisikia ladha? Kwa nini zile tunauziwa shilingi 5,000? Alafu za kwenye makopo unauziwa shilingi 500? Hivi ushajiuliza utofauti ni nini? Naomba uniulize utofauti ni nini? Maembe ni yale yale. Hakuna mwingine maembe katoa mbinguni. Hello? Hakuna mwingine maembe katoa wapi? Mbinguni. Wote maembe limezaa kwa mti huu mmoja. Ananasi shamba hili moja. Chungwa shamba hili moja. Lakini tukienda mahali tunanunua glasi hii moja shilingi 5,000. Lakini wewe mwanangu glasi hii, chupa hii ya kaeneji kale shilingi 500. 4,500 imeongezeka hapo. Wote mmetumia blender, wote mmetumia umeme, wote mmetumia barafu, wote mmefanya kila kitu. Lakini kwa sababu gani wewe kwako inaonekana loko? Kutokana na package. Umeipa value ndogo. Thamani yake umeipa ndogo sana. Ndio maana utadhalilika. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivyo hata kwa vijana. Kijana ukiwa unatongoza tongoza kila wanawake wanapeana taarifa na kuona wewe ni bwaku bwaku. Binti unatongozwa na wanaume wote afu nakubali, wanakukwambia wanajua hili binti ni bwaku bwaku hili, halina akili. Wanasema huyu hana value, huyu achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa wanaolewa wengine, wewe uolewi. Wewe utaita hana meremeta, hana meremeta, asimba mchawi, na wewe ndo moja napiga na kigelegele. Unasema bibi harusi mwenyewe hajapendeza kweli. Hajapendeza. Sababu sio mchawi.
Ipe thamani kile kitu unachokifanya, na Bwana atakupa thamani katika jina la Yesu. Jipe thamani wewe mwenyewe ili Bwana ainue thamani yako katika jina la Yesu. Mpe thamani Yesu unayemwabudu ili naye Yesu akupe thamani juu ya mataifa. Pokea neema.
Haleluya. Sema amina. Barikiwe mrembo wangu, barikiwe. Barikiwe chombe wangu. Sema amina. Hapo eti kaja kupanda mbegu afu alogo. Afu anasali hapa alogo, nani akumloga? Sema amina. Kajipa thamani.
Maisha yako usisubirie mtu mwingine akupe heshima. Hata kusubiria watu watoke mataifa wakupe heshima. Heshima ya kwanza jipe mwenyewe. Heshima.
Niache bwana, baba atakuona hii. Niache baba atakuona wewe. Umerogwa. Binti mambo safi, habari. Unabadilisha na mlio kuongea. Habari safi. Unaitwa nani? Kama unaitwa Fatuma usiseme naitwa Fatuma. Naitwa Feti. Unakaa wapi? Sio Gongo la Mboto, nakaa Gomzi. Unaipa valu Gongo la Mboto. Acha ujinga. Nakaa Gongo la Mboto. Jina tupu Gongo la Mboto. Jamaa nakata tamaa hapo hapo. Lakini unakaa wapi? Nakaa Gomzi. Lakini mimi naishi Masaki, wazazi wangu wapo Gomzi. Hey. Masaki, kumbe Masaki ya Chanika. Yesu makofi na vigelegele.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Hey, haya rafiki, ubarikiwe. Hey, ubarikiwe sana rafiki. Leo ameniamlia watoto. Safi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha, lazima niwaambieni ukweli. Nikwambieni ukweli. Binti yangu, juisi yako, tengeneza juisi, weka karembo kananukia. Sio mtu anakunywa harufu ya embe tu inanukia pale. Tafuta ka strawberry, ladha ka strawberry pale. Strawberry pale kibox 7,000. Chukua ka strawberry kamoja kasage kwenye ile juisi yako. Ibadilishe muonekano, hata harufu iwe tofauti. Mtu akinywa anasikia kaladha, I say. Nakwambia yes. Ina taste nzuri sana. Unaishi wapi? Naishi mahali fulani, si nini. Unatengeneza juisi yako, unaweka kwenye kile cha kubebea. Chini unaweka ice, inaendelea kupata kwa ubaridi. Utafanya biashara, utavuka
Zaidi ya kuvuka, kwa sababu wote unaona wameinuka ni mipango.
Lazima nikwambie. Lazima nikwambie. Binti, usitake mtu, usitake kijana mwenye hofu ya Mungu utampata disco. Umelogwa wewe. Anapata kanisani. Unapoambiwa mume mwema au mke mwema, anapatikana kwa Mungu. Kwani kwa Mungu kukoje? Kwa Mungu ambapo kulipo neema ya Mungu ndipo anapatikana, kwa sababu kuna maonyo
Na mafunzo ya kimungu anayapata, anajua namna ya kuishi.
Yaani mimi binti yangu yuko hapa, anaolewa hajui kuoga. Yaani akirudishwa nitapiga. Nitapiga. Yaani ameolewa tu ghafla matiti anaacha vai sidiria. Yaani namwambia, anachukua fimbo yangu ya kinabii, namwambia mume ule chikamata. Tandika na fimbo ya kinabii utakuelewa. Hatuwezekani kushindwa na watu wa mataifa. Yaani watu wa mataifa wanaishi kwa plani kubwa kuliko sisi. Nani kasema? Sema amina.
Tunahitaji tuishi katika hofu ya Mungu, tujipe thamani, tuipe value maisha yetu, tumpe heshima huyu Mungu tunayemwabudu. Watu wajue kwamba huyu Mungu anaweza akabadilisha historia ya maisha yetu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wakati mwingine unaweza ukashangaa ukaumiza kichwa, lakini adui
Subiri.
Imeng'aa ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. 14.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Isaya sura ya 60 mstari wa 11.
Amen.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wa mataifa walete utajiri kwako. Lakini kabla hawajaleta utajiri kwako, Bwana ameanza kusema kwamba malango yako yatakuwa wazi daima. Maana yake malango yasipokuwa wazi, watu wakileta baraka kutoka
mataifa mengine, wakikuta mlango umefungwa, kuna baraka zitaingia.
Ndio maana kabla ya kupokea baraka amesema malango yako yatakuwa wazi daima,
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao,
na wafalme wa mataifa wakiongozwa pamoja nao.
Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu,
Maana kila taifa na ufalme ule unaomilikiwa na watu
wasiotaka kukutumikia wataangamia.
Wasiotaka kukutumikia, wasiotaka kuleta baraka kwako, wasiotaka kuleta amri nilizowaambia walete kwako, wakikubali watabadilika, lakini wasipokubali wataangamia katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Kabla ya yote mlango uwe wazi, alafu ataamuru mataifa walete baraka. Sema baraka.
Na wasipoleta zile baraka wataangamia.
Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Naam,
Hayo mataifa yasiyokutii yataharibiwa kabisa.
Unaposikia mataifa, ukifanya biashara, hautegemei umuuzie mlokole mwenzio, hautegemei umuuzie baragumu mwenzio, hautegemei ujiuzie wewe mwenyewe kwa mwenyewe, bali kuna mataifa
wanataka wapate kile unachokiuza wewe. Lakini kabla ya kiuza, kipe value kwanza, kipe heshima, kipe hadhi, kipe usamani kabla ya yote. Lakini wale wabaya wasiotaka kununua chako, wakitaka kuja kukupokonya kwa ushirikina, hawatoishi bali wataangamia katika jina la Yesu Kristo.
Aliongea
sio nabii shujaa, bali ni injili ya Yesu ndiyo imenena
kwamba mataifa
wasiokubali, wasiotii,
wasiotaka kununua kitu kilichobarikiwa kutoka kwako wataangamia. Hii sio ombi, hii ni amri kutoka kwa Mungu. Halo,
halo, halo. Pe Yesu makofi na vigelegele.
Mataifa wasiotii, wasiokubali, wakikataa wataangamia. Kwa nini waangamie? Kwa sababu kubarikiwa kwako sio sheria, sio hiari, bali ni amri. Ndio maana amesema malango yako yatakuwa wazi daima, hakuna wa kuyafunga mchana wala usiku.
Na mataifa wakiambatana na wafalme wao watakuja kujilia kwako ili walete baraka.
Unaposikia baraka ni nini? Baraka ni nini? Kitu wewe ni mbarikiwa. Kwa hiyo lazima uzivune baraka kutoka mataifa. Nazungumza na watu. Uvune baraka kutoka
wapi? Mataifa.
Umemalizia? Naendelea.
Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe,
na utukufu wa Lebanoni utakujia wewe,
Mberoshi, na mtidari, na mteashuri pamoja, ili kupapamba mahali pako patakatifu.
Ili kupapamba mahali pako patakatifu. Ili
unaposikia maana ya kupamba, mnaelewa? Kukipa heshima, kukipa value. Ndio maana nakwambia hivi, nilikwambia juisi tunauziwa shilingi 5,000. Kila kitu ni kile kile. Na wewe unauza shilingi 500. Kitu ni kile kile. Utofauti ni nini? Mwenzio yule amepamba, ameweka kwenye kikopo kazuri, Ameweka kafuniko kazuri, kamlija kamekaa pembeni pale. Nako kamlija kwenye akazidi, yani kikombe na kamlija akazidi 200. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenzio ameweka kupalemba. Ndio maana amesema watakuja kwa ajili ya kupalemba patakatifu pangu. Lazima ulembe Bwana, faru yako ipande katika jina la Yesu. Lazima ukainuliwe usadikike katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu,
Nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu.
na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia.
Yes. Na wale wana wa wale watu waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Huwezi kuinamiwa na watu kama una nguvu ya kimungu. Lazima upako wa Bwana ukae ndani yako. Wale waliokudharau, waliosema hutafanikiwa, watapiga magoti, watainama mbele yako, watasujudu mbele yako, watakusujudia. Pokea.
Sura 43 mstari wa 3.
Yes.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako,
Mungu anasema, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako,
Mtakatifu wa Israeli,
ni mtakatifu wa Israeli, ndiye mwokozi wako.
Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Nimekutoa Misri ukiwa ukombozi wako.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Nimekutoa Kushi na Seba, nimekutoa Ethiopia. Nimetuma baraka kutoka Ethiopia. Zimekuja hazina kutoka Ethiopia, dhahabu zikaja mpaka kwako. Kwa Suleiman,
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu,
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pako. Nikwambie mwanangu, jipe thamani wewe, jipe varu wewe, maana Bwana amekwambia wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Kwa nini unajidharau wewe? Kwa nini unajiona ni wa kawaida? Wewe ni wa thamani. Pokea uthamani wa kimungu. Mungu hapa anathibitisha. Mungu, mimi kujipa value wewe sijasema mimi, bali Mungu hapa anajithibitisha kwamba wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Sio machoni kwa wanadamu. No, machoni pa Mungu wewe ni wa thamani.
na mwenye kuheshimiwa,
Na mwenye kuheshimiwa.
nami nimekupenda.
Na yeye Mungu amekupenda wewe.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
Hujaelewa. Kwa sababu hiyo atatoa watu kupanga mipango kwa ajili yako, atatoa watu kupanga mipango ya mafanikio yako, atatoa watu kupanga mipango ya kuinuka kwako, atatoa watu kupanga mipango ya kuinuliwa kwako. Pokea! Pokea!
kwa ajili ya maisha yako.
Na nitatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, maana Bwana yuko pamoja na wewe mahali popote. Usiogope, maana Yesu yuko pamoja nawe kwenye ndoa yako. Yesu yuko pamoja nawe kwenye uchumi wako. Yesu yuko pamoja na wewe kwenye biashara yako.